Tracy tuliona ameweza kupost kwenye mitandao yake ya kijamii. Tracy namzungumzia mshindi wa Miss Tanzania 2023. Amejitoa kwenye kwenda kushiriki mashindano ya Miss World. Labda hii changamoto ilikuwaje kwa mashabiki? Huenda mashabiki wa Tracy, mashabiki wa shindano la Miss Tanzania labda wana sababu zao ambazo wanaziona, labda na Tracy ana sababu zake. Labda wewe kwa kuweka clear kama kiongozi, hili swala la Tracy kujitoa katika mashindano limekaaje kwa mtu ambaye hafahamu?
Hili swala liko wazi.
Umeona kwanza post ambayo jana Tracy alipost?
Nimeiona, yes. Nimeiona. Tracy mwaka jana 2024 alituandikia barua. Alitueleza kuwa anapitia changamoto binafsi yeye kama yeye Miss Tanzania, na kwamba anashukuru sana kwa platform hii, anashukuru kwa support anayopata, na akanishukuru mimi binafsi kwa kunitaja, na akasema kwamba angependa huu muda hiyo 2024 aweze aresign ili aweze kufocus kwenye masuala ya hayo binafsi ambayo alikuwa anayapitia, na alielezea ni masuala ya mental health na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia Tracy ni Miss Tanzania 2023 na hiyo ilikuwa ni 2024. Ina maana kama mashindano yangekuwa yamefanyika angekuwa taji ameshalivua. Kwa hiyo sasa alipotuandikia ile barua sisi tulipokea na hatukutaka kumhukumu tena, kumwambia umepoteza muda. No, mtu anapitia changamoto, hakupanga kupitia hiyo changamoto na iko nje ya uwezo wake. Kwa hiyo sisi kama organization tulipokea hiyo resignation yake ambayo ilikuwa ni 2024. Na binafsi mimi nilimshauri huna haja kwenda public kusema kwamba una resign kwa sababu mwaka wako umeisha. Wewe focus na hiyo changamoto unayopitia na kama ni therapy, vitu unavyofanya, mimi tunakuruhusu uendelee tu. Na hapo tulijua kwamba 2025 atakuja na Miss Tanzania mwingine. Tulimwambia kwamba wewe let it go naturally kwa sababu phase itaisha, utakabidhi taji. Na kwa sababu gani? Kwa sababu unapo resign unatakiwa urudishe zawadi, urudishe vitu vyote, utakuwa tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kumprotect yeye na kumlinda yeye, mimi nilimpa huo ushauri kwamba sisi tumepokea, hatukuhukumu, endelea na maisha yako. Tunafahamu tutaandaa mashindano na atakuja na mrembo mwingine kama ilivyo, endelea. Na ndivyo kilichotokea. Sasa kwa bahati mbaya mwaka jana, au bahati mbaya au nzuri, siwezi kusema ni mbaya, hatukufanya mashindano ya fainali. Warembo wamepatikana, ambapo fainali tunaenda kuifanya mwaka huu August. Kwa hiyo tayari tuna Miss Tanzania wapya. Lakini kwa upande wa Miss World, Miss World walikuwa wakiahirisha mashindano kwa nyakati mbalimbali. Na hata haya yanayofanyika mwaka huu walikuwa bado hawaja finalize. Lakini sisi tulijua hatuendi kwa sababu mshiriki wetu ana changamoto, na huyu wa pili hatujamuandaa, kwa maana ya huyu hatutaki kumwambia tunakufukuza au tunakufanya nini. Mwache amalize, itamharibia image yake. Kwa hiyo tulikuwa tumefocus kwamba tunaandaa mashindano sasa hivi, na tulishatoa taarifa Miss World kwamba hii ni very short notice. Mmetupa taarifa mwezi mmoja, mashindano yanafanyika Mei. Kwa hiyo sisi tutashiriki 2026 kwa sababu sasa hivi tunajiandaa na mashindano ya taifa ambapo mwakilishi wetu tutamwandaa shiriki Miss World 2026. Na Tracy anafahamu, na tulikutana tukaongea naye tukamweleza. Sasa wewe umesha resign tena unasema ume withdraw, au ilivyokuja mashindano yanafanyika, naona akatamani sasa kushiriki. Lakini unajua unavyoshiriki kwenda Miss World watu wanafikiri it's fun, you're going there for fun. Lakini hawajui kuna wajibu wa kuwakilisha nchi. Unatwishwa bendera ya kuwakilisha nchi. Sasa wewe umeshajisema hauko stable. Hatuwezi tukafanya hiyo dhambi ya kukupa jukumu la kuwakilisha nchi. Na tayari umesha resign. Sasa unaenda kama nani? You see? Kwa hiyo hiyo inaonyesha tu kwamba pengine changamoto hiyo ni ipo. Na mimi namuombea tu Mungu amjalie kwa sababu ni binti mzuri na alishinda, alichaguliwa. Basi amemaliza wakati wake kwa sababu hizi platform ni za mwaka mmoja mmoja tu. Anakuja mwingine mwaka huu naye mwakani atamaliza, atamkabidhi na mwingine. Kwa hiyo ni vijiti tunapeana.
Lakini kutokana na the way Tracy mwenyewe alivyoposti ni kutokana na sababu zake alizoziweka ambazo ni tofauti ambazo unazosema. Unahisi hii ni kwa nini? Labda kwa mashabiki labda waelewaje hapa?
Nasema mnataka niirudie hili swala. Sio vizuri kuelezea mtu changamoto anayopitia. Yeye mwenyewe amesema anapitia swala la mental health. Itoshe kusema kuna changamoto hiyo. Tukianza kudadisi, mimi majibu sitakuwa nayo. Kama yeye anajua position yake, tena ametoka ameenda mbele ameongea hivyo, lakini tutuhukumu kwamba wewe ulisha resign katika hali ya kawaida. Sasa unaenda Miss World kama nani? Na sababu umezitoa kwamba you're not stable mentally, you're going through challenges. So ni akili ya mtu ataona kwamba kumbe kweli hii changamoto ipo, kwa sababu then una judge kwamba kama uli resign then ikatokea hivi, so what's the issue? Sasa mimi sitaweza kuwa na majibu tena.
Ni kweli kwamba Tracy kuna namna fulani kama alikuwa atreatiwi sawa, ni haikui sawa, yani the way nafasi yake inavyotakiwa.
I think nimeeleza kutreatiwa sawa kivipi? Labda.
Yeye kama Miss yani.
Kivipi sasa kutreatiwa sawa? Unamaanisha nini kutreatiwa sawa?
Yani the way yeye alivyotoa malalamiko yake yani.
Muulize yeye. Wewe umeniuliza mimi upande wangu kama mwandaaji, nimekueleza, hiyo inatosha. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.